Tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuweza kufika kwa muda kama na huu wa kuendelea kufikiria tena maneno yake, sababu maneno yake ndiyo chakula ya roho yetu. Maneno yake ndiyo inatupatia nguvu katika maisha yetu ya kila siku. Maneno yake inatupatia faraja hata wakati wa matatizo. Hivi kuifikiria iko jambo la maana sana. Na kabla ya kuendelea mbele, tutaweza kumwomba atusimamie na atuongoze katika hatua zote ambazo tutapitia. Tuweze kuomba Mungu. Baba Mungu, tunashukuru tena kwa sababu wewe ni pamoja nasi kwa nyakati hizi ambazo tumefikia, na tunataka utusimamie na utuongoze katika hatua zote ambazo tutapitia. Yote ambayo tutasema hapa itokane na mapenzi yako, mpaka iweze kuletea msikilizaji baraka zinazomstahili, baraka zinazomfaa na kumpa matumaini katika ulimwengu hii ambayo inayumbayumba. Baba, utusimamie katika hatua zote. Tumeshuka mbele yako, tumenyenyekea chini ya mkono wako wa uwezo, na ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Katika siku zilizopita tulizungumzia somo nyingi sana ambazo tulizisindikiza na programu yetu ya maombi, na katika somo hizi tunayo imani kwamba mlipata baraka nyingi sana. Katika somo hizi kulikuwa mojawapo ya somo iliyosema Mungu anajifunua kwa mtu wake. Nikusema wakati Mungu amekamata maamuzi kwa ajili yako, anajifunua kwanza kwako. Na tuliona watu wengi ambao Mungu alijifunua kwao, na katika kila kujifunua alijieleza yeye ni nani, kusudi mtu wake apate matumaini, apate kutulia. Tuliona Musa ambaye Mungu ameita, alijifunua kwake kama Mungu anayeokoa. Alijifunua kwake kama yeye aliye asiye na mwanzo na asiye na mwisho. Na ilipatia Musa matumaini kwamba safari itafika mwisho. Na wewe msikilizaji mpendwa, ukae na matumaini kwa sababu Mungu hakuachilie. Katika ujumbe mwingine tulisikia kwamba akiamua juu ya faida ya mtu fulani, Mungu anamuweka pembeni. Anamuweka pembeni kumtofautisha na watu wengine ili uonekane wa maana sana, ambayo utabariki watu wengine, utakuwa source ya benediction kwa watu wengine, utawaletea baraka za kiroho katika ujumbe wako, katika kutumika kwako, katika kufanya kazi. Na hii ni nafasi yako msikilizaji, wewe ambaye Mungu amejifunua kwako kama Mwokozi, iko na lazima kwamba aone ukikuwa source, chanjo ya baraka za watu wengi. Katika ujumbe mwingine tusikia kwamba Mungu anasumbukia maisha yake. Mungu anasumbukia maisha yako vile vile. Usiwaze kama alihusika tu na wale wa zamani, lakini na leo pia iko na mpango kwa ajili ya maisha yako. Ndiyo maana Petro alisema, wekeni masumbuko yenu yote juu yake, maana anawatunza ninyi. Hata katika kipindi kichungu cha leo, katika ulimwengu unao yumba yumba, usikate tumaini, usikate tamaa. Hakika Mungu anajihusisha katika maisha yako, atakuendelesha kiroho, atakujaza nguvu yake, atakufunulia mengi na kujibu mahitaji yako ya kila siku. Ujumbe mwingine ulisema unalindwa na nguvu za Mungu kutoka maadui zako. Maadui wetu ni wengi sana, lakini Mungu anatushindania na hawa wote. Maana neno lake lilisema Mungu anapiga kambi kuzunguka walio wake na kuwashindania. Usikate tamaa ndugu mpenzi, Mungu ni kwa upande wako, haya kuachilia bado. Yenyewe ilipatia Ayubu moyo ni wa kwamba hata maisha yalizorota, kazi ilikufa, mke alimtukana, watoto walikufa, lakini alisema kwa sababu Mungu wangu angali hai, kwa hivi ningali na matumaini. Na hakika Mungu alibadilisha historia yake, baraka zilikuwa nyingi tofauti na za hapo mbeleni. Ujumbe mwingine ulisema kwamba Mungu anabadilisha identite ya mtu. Yaani ulijulikana kama mwenye hitaji, mtu wa madharau, mtu mwenye shida, mwenye dhambi, lakini Mungu wakati anajifunua kwako na wakati anakamata maamuzi kwa ajili yako, anakufanya mwenye heri, mbarikiwa, anakupandisha na kuikalisha katikati ya watu wakubwa, mahali shetani hatachezea. Unakuwa victoria, unakuwa mshindi pamoja na Yesu aliyemshinda juu ya msalaba. Kwa hivyo hauna lazima ya kusononeka katika moyo. Wewe ni mtu mkubwa sana. Ujumbe mwingine ulisema ni lazima kuishi kufuatana na mwito wa Mungu aliyekuita.
Mungu amekuita ili uweze kuwa chanzo ya baraka kwa watu wengi, kwa njia ya imani yako, kwa njia ya utumishi wako, kwa njia ya masemi yako. Ni lazima kuendelea kuwa mwaminifu kwa hii kitu, sababu kuna taji ambayo utalipwa. Siku moja utakapoingia mbinguni, kuna baraka ambazo utaweza kupewa. Somo lingine nisema anaangaziwa na Bwana. Mwenyewe Mungu ameamua kwa faida yake, anaangaziwa. Hautatembea tena kwa giza, wakati wengine wanatatonewa na papasa papasa, wanao maulizo mengi, lakini wewe Mungu atatembea pamoja na wewe akileta mwangaza mahali hakuna njia. Kwa hiyo tutasindikiza maneno haya kwa kujumlisha somo hii katika usomi wa Zaburi sura 46 shairi yake ya kwanza kuendelea mpaka shairi la tatu. Mwandishi alisema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu ni msaada, Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni faraja. Kwa hivi uamini kwamba huyu Mungu ambaye amejifunua kwako, ambaye amekuita, ambaye ameleta wokovu kwa njia ya Yesu Kristo, hapendi kukuachilia. Ndio maana Yesu siku moja alisema, wale ulionipa Baba, hakuna hata mmoja ambaye ataweza kupotea. Kwa hivyo hiyo ni garantia ya maisha yako, ni garantia ya faraja yako, ni garantia ya matumaini. Usione à gauche à droite, angalia tu Mungu na umtazame aliyeanzisha safari, na yeye ni tayari kuifikisha mwisho, kwa sababu ni msaada unaopatikana karibu. Kwa hiyo hatutaogopa hata kama dunia ikiondolewa nayo milima ikiangukia moyoni mwa bahari. Kuanguka kwa milima ndani ya moyo wa bahari iko sura ya mateso mbalimbali, sura ya magumu mbalimbali. Kama vile nchi yetu tunajiuliza, maisha yataendelea, ibada zitaendelea, korona itatumaliza, itaisha, itakuwa namna gani? Usiangalie vile vyote, kuwa kama Waisraeli waliotazama tu Mungu naye akawashindania mpaka na maadui wake wote, ama maadui ya watu wa Mungu walihesabiwa kuwa mipanzi. Kwa hivyo kutazama magumu haya yote kuwa mipanzi mbele ya Mungu mwenye uwezo, utashinda, utalala salama. Hauna sababu ya kuhangaika na kukosa usingizi, kujikosesha amani. Hapana, Mungu ni kwa upande wako. Shairi ya 10 inasema hivi: tulieni mjue ya kwamba mimi ndimi Mungu, nitakutukuza katikati ya mataifa na nitatukuzwa katika dunia. Bwana mwenye nguvu zote yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Kwa hivyo kwa jumla ni kwamba Mungu ni pamoja nawe kujibu maombi yako. Mungu ni pamoja nawe kukuendelesha mbele kiroho. Mungu ni pamoja nawe hata wakati wa shida. Usiwe na hofu, usisononeke katika moyo. Kaza tu mwendo, kaza imani yako kwa Mungu alianzisha safari, na yeye ni pamoja nawe mpaka ifikishe mwisho. Hauna lazima ya kukaa kama yeye asiye na baba, kama yeye asiye na matumaini. Bwana ni msaada ulio karibu. Kwa hivi usihangaike, hata maisha yanafanana magumu, usihangaike. Hata kama watu wanaonekana kama hawakuhangaikie, lakini Baba anakujali. Uko wa maana sana kupita ndege. Anazikulisha pasipo shamba na gala, lakini wewe uko wa maana sana, maana amelipa bei ya ukombozi. Alimwanga damu ya Yesu kwa ajili yako. Wewe ni wa maana. Baki ndani ya msimamo wa imani, baki katika maisha matakatifu, baki katika maisha kutumikia Mungu, baki katika maisha kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Mungu atapasua njia mahali hakuna njia, akikuendelesha mbele na kiwa faraja kwa ajili yako. Kwa hivi tulieni, tulieni, mjue ya kwamba mimi ndimi Mungu, nitatukuzwa katikati ya mataifa na nitakutukuza katika dunia. Uwe na matumaini na ukae na matumaini. Acha tena tuombe. Mungu akubariki na kuendeleshe mbele. Baba, bariki wasikilizaji wote wanaotufuata. Acha wakae na matumaini ya kwamba hauko mbali na wao. Uko msaada tosha wa karibu. Acha wafarijike, acha watulie katika mioyo yao.
Ubarikiwe na utukuzwe milele kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na akupe faraja ya moyo. Amina.